Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji katika sebule letu la shangwe, na tuko katika sehemu yetu nyingine ambapo tumebarikiwa tena kupata mgeni mwingine mrembo sana kama mnavyomuona. Na sitaki kuchukua muda mrefu, ningetaka pengine kidogo atueleze yeye ni nani, majina yake na amekuja huku kwetu kufanya nini.
Hello, majina yangu ni Irene Robert, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimekuja huku na Mombasa kwa ajili ya tamasha la ugawaji wa tuzo. Nimefurahi kuwaona, Mombasa ni nzuri, nawapenda sana.
Karibu sana Irene, tumefurahi sana kuwa na wewe. Pengine kwa kifupi ungetueleza katika wimbo zako, nyimbo zako zote zile ambazo umezitoa, ni wimbo gani ambao uliutoa wa kwanza kabisa wakati ulianza injili hii?
Yes. Okay, 2017 ndo nilikuwa mwimbaji binafsi.
Mhm.
Kabla ya hapo nilikuwa naimba kwaya, band kanisani ya, lakini 2017 ndo nikaanza kutoa song ya peke yangu.
Ehe. Mm. Mm. Song ya peke yako.
Inaitwa Unashuka, iko YouTube.
Eh,
Ya, ukiingia ukiandika Irene Robert Unashuka utaipata pale.
utaipata.
Yes.
Na ni wimbo gani kati ya nyimbo zako zote, wimbo ambao unaona kivyako wewe umehit sana, yaani mashabiki wameukubali kabisa? Ni wimbo upi huo?
Zinakuwa zinapishana.
Eh.
Kuna kama tatu nafikiri.
Naam.
Wimbo wangu ambao umenitambulisha peke yangu wa kwanza kabisa ni Sidondoki, lakini nilivyofanya kolabo na mtu wa Kenya anaitwa Guardian Angel, nafikiri mnamfahamu, ya ikawa imepanda, lakini kolabo yangu ya mwisho nimefanya na Christina Shusho ndo iko na imehiti zaidi ya
Ehe. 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 Mm. Tunamfahamu sana. Mm. Eh. Imehit kabisa. So katika kolabo zako zote ambazo umezifanya, ya Christina Shusho ndio ya mwimbaji mkubwa ambaye ushawahi kufanya naye kolabo naye.
kabisa ya.
So kolabo zako ni hizo mbili peke yake ama kuna zingine?
Kolabo ya kwanza ni mbili, lakini kolabo ya kwanza nilifanya na mataifa matatu.
Ehe.
Kuna Kenya anaitwa Guardian Angel, kuna Rwanda anaitwa Gabi Kimanzi, kuna Uganda anaitwa Levixone.
Ehe. Naam. Ehe. Ah, vizuri sana.
Yeah.
So tungetaka kujua uimbaji wako ni mtu alikuwekelea mkono ama ulizaliwa nao ama ulienda ukausomea? Ulianzaje kuimba?
Ni kipaji.
Ni kipaji.
Kuna kitu cha tofauti Mungu ameweka ndani yangu.
Amen.
Kwa hiyo ni kipaji, namshukuru Mungu katika hilo.
Ni kipaji. Amen, amen. Katika kazi yako yote, katika huduma yako, katika hii njia ambayo umeitumia, ambayo unaifuata sasa, ni changamoto gani ambazo umepitia wewe kama mwimbaji?
Oh, changamoto ni nyingi, lakini naweza kusema mbili.
Ehe.
Moja ni unapotamani kufanya kitu kikubwa.
Moja. Mm.
Aya, alafu ukajikuta unatamani kufanya kwa wakati, lakini bahati mbaya changamoto inayokuja budget, inabidi usifanye kwa wakati, utulie, usubiri, wakati ukifika umekusanya ile budget imetosha, ufanye video nzuri, ufanye kolabo kubwa.
Mhm. Mm. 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 Naam. Naam.
Hiyo ni changamoto kwa sababu kuna muda unatamani kama kesho nataka nifanye hiki, lakini budget inakuwa ya.
Ehe. Budget hairuhusu.
Lakini ashukuriwe Mungu anayetushindia katika hayo.
Mm. Amen.
Ya changamoto nyingine ni kama msichana
Ehe. Kama msichana, si msichana peke yake, bali msichana mrembo.
kama msichana, changamoto ni watu kuingiza, yani kushindwa kutofautisha kazi na mambo binafsi.
Eh. Naam. Aha.
Yani unakuwa huko kikazi alafu mtu analeta mambo ya mahusiano. Yeah.
Okay. Yeah. So hiyo imekuwa ikikutatiza kidogo.
Sana.
Na tuseme pengine vile umekuja huku Kenya kwa hiyo Injili ya Music Awards, ni changamoto gani ambazo wewe unazipata wakati umeenda kwa events kama hizo, wewe kama mwanamuziki?
Kwa kweli napenda kujifunza.
Ehe.
Yeah. Changamoto ambayo nafikiri ni kubwa, watu unapokuwa umefika, yani sijui kuna kibali gani ambacho Mungu amenipa.
Amen.
Yani mtu anakuchukulia kwa ukubwa ambapo wewe unatamani kushuka ujifunze.
Amen. Unajiona ni mdogo.
Sasa katika kujifunza umekuja labda kama hivi Mombasa, unataka ujifunze labda kwa wewe, nataka kujua kuhusu, alafu wewe sasa unakuwa yani na wewe sasa unanibania vitu natamani.
Mm. Ehe. Naam. Wewe ndio watu wanataka kujifunza kutoka.
Ya, kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Ni changamoto mojawapo.
Ya.
Na nyingine?
Ya, nafikiri ni hiyo tu.
Ni hizo peke yake. Na umekuwa na mafanikio gani katika uimbaji wako?
Nafikiri lengo ni watu kupokea kile unachokifanya.
Ehe.
Unapoimba unatamani kile unachokiimba kiwafikie watu.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo mafanikio yangu, jambo la kwanza nimshukuru Mungu, kile ninachokifanya kinawafikia watu.
Amen. Amen. Amen.
Hayo mengine nafikiri Mungu anajua.
Mungu anajua.
Ya, lakini hata hayo namshukuru Mungu kabisa.
Mungu ni mwaminifu. Na ukiwa kule Tanzania unashiriki kanisa gani?
MMPT, Kanisa la Christina Shusho,
Kanisa la Christina Shusho.
mume wa Christina Shusho.
Mume wa Christina Shusho.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Katika social media kumekuwa na, tuko na Facebook, tuko na Instagram, tuko na WhatsApp, tuko na mitandao mingi sana ambayo inatumika kule na watazamaji. Ni mtandao gani ambao wewe kwako umekusaidia sana? Kwanza. Pili, ni comments gani ambazo mashabiki wametoa pengine zinakutia moyo ama zinakuvunja moyo, yaani kivyako umeangalia watazamaji wako ama mashabiki wako wanakubeba kivipi?
Okay. Napenda kutumia Instagram na YouTube.
Ehe. Na YouTube.
Kuna Facebook lakini haiko active sana kwa sababu sipendelei sana.
Okay. Ehe.
Yeah. Ila mtandao unaotumia sana ni Instagram na YouTube. YouTube kule kuna kazi zangu, lakini Instagram kuna mtu anatamani kujua nimfundishe neno la Mungu tofauti na kuimba.
Na YouTube. Ehe. Mm. Ehe.
Kwa hiyo ninaweza kutupia picha nikaandika caption ambayo mtu labda alikuwa amekata tamaa, akasoma pale akatiwa nguvu, akapata kujifunza.
Mhm. Naam. Mhm.
Ya, lakini pia kuna mialiko mbalimbali kama hivi, huwezi kuposti YouTube kila siku, lazima kuna kama hivyo Instagram unaposti, mtu anajua okay, Irene anaenda kuperform sehemu fulani, niweze kufika.
Ehe. Ya, Naam. Mm.
Ya, kwa hiyo na sana sana natumia Facebook na ni Instagram na YouTube.
Instagram na YouTube.
Yeah.
Na comments za watazamaji watazamaji. Kuna wale najua huwa tayari huwa wameumbwa hivyo ndivyo walivyo. Yeye akiona tu kitu yeye anaona ubaya, hawezi kuona uzuri wa kitu.
Yeah.
Na kuna yule ataona, atakupongeza, atafurahi, atakutia moyo. Maana kwa wakati mwingine pia tunahitaji kutiwa moyo, ni kweli, kutiwa moyo katika Bwana.
Yeah.
So ushapitia hali kama hizo?
Yeah, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka kwangu.
Naam.
Urembo, lakini pia naimba, alafu cha ziada na dansi.
Ehe. Naam.
Yaani nacheza na ninacheza kweli.
Amen.
Ikifika wakati kama huo sitanii.
Amen. Eh. Ehe.
Sasa kuna comment mtu anafika, yani anachokiona yeye ni kingine.
Mm.
Wewe
Naam. Wewe una mengine, yeye anaona.
umeimba, umecheza, ya, lakini hivyo.
Ehe. Ehe.
Lakini pia kuna wengine wanapenda slow, yani mtu hapendi ule unacheza nini.
Eh.
Sasa huwezi kumfurahisha kila mtu.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
Ya, kuna watu wengine kama anapenda nyimbo za taratibu za kuabudu. Kuna dada zangu kina Masa Mwaipaja, sijui kina nani, wanaimba nyimbo za taratibu, lakini Irene anaimba nyimbo fulani.
Mm. Eh.
Hata kama ataimba za nani, lakini main Irene ni huyu.
Eh. Eh. Ni kweli.
Ya, kwa hiyo unakutana na changamoto kama hivyo, mtu amenipenda kwa jinsi ninavyoimba, lakini anatamani niimbe taratibu, yani nisicheze.
Taratibu, eh.
Lakini asilimia kubwa ya watu wanaofuatilia muziki wangu wanapenda jinsi nilivyo.
Okay.
Yeah.
Vizuri. So mpendwa mtazamaji, usibanduke hapo, tutarudi sasa hivi. Naam, tumerudi tena katika sebule letu la shangwe ukiwa nawe host wenu Grace Umazi na mgeni wetu wa leo dada Irene. So dada Irene, ningependa utueleze kidogo. Naona umeshikilia kitu hapo kinapendeza. Kinapendeza. Sijui ukatueleza kitu kidogo kuhusu kile ambacho umeshikilia hapo.
Hii ni tuzo.
Naam.
Ni tuzo ambayo nimepata hapa Mombasa.
Ehe. Ehe.
Best Collab. Hiyo nyimbo ya Sitalia na Christina Shusho ambayo nimemshirikisha Christina Shusho.
Wow. Wow. Wow.
Wakati nakuja Mombasa nilikuwa najua nakuja tu kuimba kwa sababu nilipewa mwaliko wa kuimba, lakini Mungu ni mkubwa, nimepata kupata surprise kubwa sana.
Mm. Ehe. Ehe. Naweza niiguse kidogo labda nitapata upako. Wow, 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 wow. Kongole, kongole. Kongole, kongole. Mnaona hapo? Unaona mgeni wetu? This is Mungu ni mwaminifu. Hiyo ni vizuri sana.
Asante.
Na vile umetaja Mombasa, ushawahi kuja Mombasa pengine wakati mwingine ama hii ni mara yako ya kwanza kufika huku Mombasa?
Mombasa sijawahi kufika kabisa.
Hii ni mara yako ya kwanza.
Yeah, lakini nimepapenda sana. Watu wa huku ni wema sana.
Amen, amen. Unakaribisha, sisi tumefurahi sana wewe kututembelea katika wakati kama huu. Hata kama umekuja huku lakini pia umetutembelea hapa sisi katika Sebule la Shangwe. Tunaona tumebarikiwa sana kuwa nawe katika hichi kipindi chetu.
Amen. Amina.
Na katika pilika pilika zako za hapa na pale, labda una mipango gani kwa mashabiki wako huu mwaka, umewapangia nini?
Okay. Watu wanatamani kuona nikifanya matamasha makubwa sana. Wanatamani kuona wale nilofanya nao kolabo, tuko pamoja kama hivyo kina Guardian Angel, Levixone, Gabi, Christina Shusho. Yeah. Kwa hiyo niko nataka kuanza kuyafanya. Nafikiri nitayafanya Tanzania, lakini matangazo yatafika mpaka huku. Yeyote ambaye atataka kuja anaweza akaja.
Wow.
Yeah. Lakini pia nataka kutoa album.
Wow.
Yeah, na hiyo album nataka kuifanya kwa ukubwa sana kwa sababu inashirikisha mataifa mengi, kuna Nigeria, Congo, yeah, kwa hiyo nataka kuifanya kwa ukubwa vile ambavyo nilikuwa nikitamani toka nikiwa naanza hii huduma.
Hiyo inakaa itakuwa kubwa sana kwa neema za Mungu, itakaa kubwa sana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na tungependa pengine utupatie kama unaweza kutuimbia vokoli moja moto moto. Kando na urembo kuna sauti. Kando na urembo kuna sauti, najua iko pale ndani. Ningependa utuimbie vokoli moja kidogo, watazamaji wasikie, wafurahi.
Oh, okay. Ikuza imani yako na kwa kila jambo shirikishe Mungu, maana kwake hakuna lisilowezekana. Kwa nini kujisumbua wakati Mungu yupo? Na alisema niite nami nitakuitikia, atakushangaza kwa vitendo, yeah. Tena kwa vitendo vya kishindo, yeah. Usichoke kuomba, tambua Mungu anasikia, hayo yote yatakwisha, itabaki historia.
Wow, wow, wow. Wacha nikupigie makofi kidogo. Wow, wow, wow. Uko mrembo na sauti yako imebarikiwa zaidi na zaidi na zaidi.
Asante.
Hii yangu tu nikianza kuimba saa hizi, hizi kamera zote zitaanguka chini. Dada umebarikiwa sana.
Asante.
Pengine ungewapatia washabiki wetu kidogo neno moja au mawili, wapatie, nataka wajue mahali wanaweza kukupata, wakitaka kukufuata katika mtandao watakupata wapi, kama ni Instagram, kama ni YouTube, umesema uko ndoko sana sana, wanaweza kupata kivipi?
Amen.
In case wakitaka kutafuta nyimbo yako watakupata kivipi?
Okay.
Na kama una mawaidha yoyote unataka kuwapatia pia tungefurahi.
Au mi niseme tu Mombasa nawapenda sana na nimefurahi sana kukuta mziki wangu huku unasikika, watu wananipenda, wananikubali, sikutarajia. Kwa kweli nimefurahi sana, lakini pia wasikae mbali na mimi. Ingia Instagram, andika Irene Robert Official bila kuacha space. Instagram Irene Robert Official, usiache space utanipata. Lakini YouTube pale kuna kazi zangu zote. Kuna hiyo Sitalia ambayo imepokea tuzo. Kama hujawahi kuiona, ingia tu YouTube utaiona, na mimi utabarikiwa sana. Yeah, nawapenda sana.
Amen. Amen, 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 amen. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyosikia na sauti ile iliyokuwa hapa, naamini mmebarikiwa na mtazidi kubarikiwa mkikaa hapo hapo, mkibaki kuwa nasi tukikutana Jumapili ijayo katika Sebule letu la shangwe mahali hapa hapa, ukiwa na host wako Grace Umazi. Barikiwa sana.
From nothing to something. Tangu niko tumboni mwa mama, Mungu aliniona, na licha ya magumu na mapito, vikwazo kila kona, wakipanga mabaya anapangua, wema na wabaya anawajua.